Pia tunashukuru washabiki wa Tanga wametupokea vizuri, wametusapoti kuanzia mwanzo wa mchezo hadi mwisho na tumefanikiwa kutoa kikombe cha AZAM Federation.
IBRAHIM BACCA amechukua sasa hivi
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, pia ni sehemu ya fadhila, lakini pia nishukuru labda wananchi ambao wanatusapoti sehemu mbalimbali, wamekuwa ni chachu ya ushindi kwetu, lakini pia nawashukuru wachezaji wenzangu kwa kuweza kuwa na performance nzuri, kuwa na umoja, kuwa na kila kitu katika uwanja, nje ya uwanja, mazoezini. Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia vikombe vyote hivi.
Bacca, tuambie Mayele aliwapa ujumbe gani kama wachezaji, kwa sababu atakosekana, lakini pia ni sehemu ya timu.
Kikubwa wao wametuambia sisi ni wachezaji wakubwa. Wao wameondoka lakini wameweza kutuamini sisi na sisi tumewambia hatuwezi kuangusha. Tutachukua kama kwetu ni challenge, lakini kikubwa hatuwezi kuangusha na Mungu atujalia tumeweza kutoa ubingwa.
Na kwako Bacca, msimu wako unalizungumziaje na unajipangaje kwa ajili ya msimu ujao?
Asante sana. Kwa kweli ni jitihada zangu binafsi, lakini pia na ustahimilivu wangu, kwa sababu nacheza mashindano makubwa na kukutana na wachezaji wakubwa. Kwa kweli ni ustahimilivu pia na kupambana kwangu ndio ambao watu wanakiona anachokifanya, sio?
Tarajie nini msimu ujao?
Tarajia vizuri zaidi ya hapa, hususan katika mashindano ya kimataifa.
Hamna ananifuata.
Sababu wao yuko tayari kuchukua na Azam ya chini ya miti kabisa. Sawa. Na ndio na ujinga huu waliokuwa nao wameanza kuwataka Tanga mpira mpaka ubahari. Sababu wao wamekuwa watu wa na hawa Azam walikuwa na
Kama timu yako inawavunja mtego,
tumewaonesha Yanga ni muunganiko wa watu. Yanga sio mtu.
ukiona kaanzia benchi usipagawe mtego.
Na wapo mtoto mmoja lazima wataonekana. Sasa tunatoa onyo kwa yoyote atakapochezea tena kijibu hata kama kitakuwa kijibu tutachukua kubwa umoja wetu, ushirikiano na tuko sisi vijana wetu.
Profesa kifanya hesabu, jiandae utaumia. Sukuma dakika mechi wana mtego, labda mtoe mtoe japo vinginevyo utaumia.
Yanga inaongoza vijana. Kwa hiyo wanataka nyinyi tunataka sababu Yanga tunahitaji furaha, Yanga inaendelea. Wanayanga tulifunza siku watataka uwanja wao wa kauli na ikijengwa kauli ikikamilika pale milioni itakuja kama unavyoona wao na adabu, akijua kwenda
Safari ya ubingwa wananchi nataka umoja, na mshikamano tunakibuga. Tukiingia chumbani pointi tatu Ukiona
kipa atakuwa kipa atakuwa
Musonda mwaga maji mtego, Musonda naweka kambani utaumia.
na yake sio tunawaambia huu ujumbe tunawafikia
Ukituona toto jangwani mtego, ukijiona kolo ukae mbali. Wananchi,
kwanza kwa hao na wale baba zao,
wananchi,
wale baba zetu kwa mpira kwa malengo. Sawa bwana, tuliwacha
Ukimwona kolo mtie GSM.
wametupiga mbili nani
Medali wachezaji na viongozi wa Young Africans Sports Club imekamilika.
kuna mwingine ana mataji mangapi?
Na wa mwisho ni nahodha wa Young Africans Sports Club Bakari
Acha shida kwa sasa hivi. Yaani tukianza msimu tunaelekea na ngao ya jamii.
Mwamnyeto.
Sawa? Kuna ngao ya jamii, tukianza sasa hivi tunaanza na ngao ya jamii. Hao sawa na kataa. Mwakani Yanga kwa mmoja.
Na
Hao wameona leo.
sasa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia anakwenda kuchukua kikombe cha ubingwa wa michuano hii ya shirikisho la Azam Sports, na atakwenda kumkabidhi mgeni rasmi katika mchezo wa leo, naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, ambaye atakwenda kumkabidhi nahodha wa Young Africans Sports Club Bakari Nondo Mwamnyeto.
Hao wameona. Hawa mali yao, bodi ya ligi mali yao, pia mali yao, lakini Yanga mshikamano wake. Sisi ndio maana wananchi wingi wetu ndio silaha yetu. Unaona uwanja ulivyojazwa. Wengine sisi barabara wanatoka Bakari goda. Popote unapofunga Yanga uko nyumbani. Wingi wetu ndio silaha yetu. Mwisho niwaombe wananchi. Kubwa watulie, waache nafasi viongozi. Ndio wasiingilie yale mambo muhimu tunayotaka. Sisi tunahitaji Yanga isimame kiuchumi, na ndio maana tajiri yote alokuja Yanga atakuja na mzigo mkubwa. Hawezi kwenda Yanga hawa matajiri zetu anaona mia na wahifadhi yaani
Dakika mechi wana mtego, vinginevyo
nani, lakini ujinga wa mtu kama mwana kuona si lazima kusaidiana. Tuwaambie wana Yanga
Yanga.
Fatigué, staff fatigué. Et malgré cela, on arrive à gagner encore la coupe contre une bonne équipe d'Azam. Je suis comblé, nashukuru Mungu pour ça. Et nashukuru staff, bench, yani personne par personne, staff médical, staff technique, staff avec, académique, leadership, Mr. Ghalib, sponsor, and all the family from Mr. Ghalib, and President Engineer Herzi and CEO, Vice President Arafat, representative of Zanzibar, Zanzibar. Safi, alhamdulillah, and the fans. I'm very, very happy. Today I'm very happy. Maybe before we win I'm not happy, but today I'm very happy. I don't play very good, I know, but I'm happy. Sorry.
Nadhani ni kweli ni msimu mzuri. Ni msimu ulikuwa mgumu juu kucheza kwenye nani tatu kwenye ligi, kwenye AZAM Sports Federation, kwenye Confederation Cup, na tunaamini kama tulikuwa karibu sana ya kuchukua hata lile kombe la Afrika. Maybe ni ka experience kadogo tumekosa sana sana kwenye mchezo wa kwanza, lakini ni msimu mzuri. Shukrani sana kwa technical staff, medical staff, wachezaji, management, watumishi wa Avic kwenye kempi ya kwetu, Mr. Ghalib, sponsor wa kwetu. Nikidhani kila mtu amefanya kazi kubwa sana. Leo ni kweli hatujacheza vizuri, lakini kikubwa ilikuwa ni kufunga na kubeba kombe la leo.
Kocha, huu ni msimu bora sana kwa Yanga katika historia, kwa maana wamefika level ambao hawakuwahi kufika. Fainali ya CAF Confederation Cup ni kitu kikubwa kwa wadau wa mpira, lakini pia ni kocha amefanya kazi kubwa, yani umekuwa na nafasi nzuri sana kiasi kwamba ni kawaida kwa mtu au mchezaji au kocha akiwa na msimu mzuri kufanya hivi kuhusishwa kuondoka mara baada ya msimu kumalizika. Kwako wewe, tutegemee kuendelea kuona Yanga msimu ujao baada ya mafanikio haya au unaangalia wafanye sehemu nyingine?
Ça a été une très grande saison de Yanga. Ils sont arrivés à un niveau auquel ils ne sont jamais arrivés avant, à la finale de la Coupe d'Afrique. Comme toute grande saison qui finit, les acteurs de cette grande saison sont concernés par des départs. Est-ce que personnellement, cette année, on va